Yake ndo atakuwa anakuwa tormented.
Medusa, Medusa, Medusa,
She will be tormented alone. You won't be there.
and I will not be there and neither will you be, Medusa. And when hata ukimsupport yenye kuumia atakuwa naumia, ni yeye atakuwa naumia sana. None of us will feel what Diana is going.
Kwa hivyo tumwache tu aingie kwa shimo ya moto aungue.
See, Medusa, please. Diana, I am just begging you, shikilia huyu mwanamke. It's a few more days. This woman looks like she really do need your help. And I know you might have felt bad na whatever Nini said, FYP, but I strongly believe, honestly, I don't think FYP was coming from a bad place when she said that. Kuna, of course, kuna things going on on the platform and all that. I honestly don't think she was coming from a bad place. The way she said it,
Let me tell you something. Wacha YTK, JB, Min B.
Sasa, what, no, no, D.
Let me tell you something. Let me just tell you this, and I'm stating this to you because I also have my people that support me and I have my friends. They are the people that hata pia wanachanganga hapa kwa hii platform yangu.
Absolutely.
And they are the people wenye wanasimamanga na mimi when things go haywire. They are the ones that are in the background there. Usiwafikirie, wako hapa, usiwaone hapa. They are the people that have stood with me even when things are bad. When they caution me, "Dana, hii mchango ya choo achana nayo, hii mchango ya hii achana nayo," na najifanyanga na, I have learned, let me tell you. Mimi, I have done my part and I am seeing history repeating itself. That is what happened with Rachel Otuoma. Unaona vile wameanza? Hivi ndio vile walianza na story ya Rachel Otuoma. Unasikia? Na wakati ninatusiwa hata mpaka saa hii si Rachel Otuoma bado ananiuliza niende nikazike bwanangu.
Hata juzi nilisikia sikia yeah.
Yeah, mpaka saa hii hata hawa hao wanawake bado wananitusingi na bwana yangu hawa hao. It is these same same women that will still penetrate that widow. Unasikia?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Had FYP saying she's been hurt with what she's had from the background, and she knows that you've been standing with this woman and you've been doing so much for this woman. Diana, please, usiwachilie huyu mwanamke. If truly what is going on in the background is what is being said, usimwachilie. You're giving up on her, and then what is she going to do, D? Nobody else is in a position that you are in to help. Aki, please usimwache. Shikilia. Let we TikTok tunaongeanga. Aki, and I know sometimes hata mimi hushindwa nini mbaya na wewe because you poke yourself into things that come and bite you all the time. But Aki, let this one bite you for the last one. Aki D, I feel like you really need to help this woman. Usimwache tafadhali. And not
Sasa zile Diana atakuwa anakuwa tormented hapa, hautakuweko. Ni yeye, ni yeye na nini yake ndo atakuwa anakuwa tormented.
it, oh, I agree. Medusa, Medusa, Medusa,
She will be tormented alone. You won't be there.
and I will not be there and neither will you be, Medusa. And when hata ukimsupport yenye kuumia atakuwa naumia, ni yeye atakuwa naumia sana. None of us will feel what Diana is going.
Kwa hivyo tumwache tu aingie kwa shimo ya moto aungue.
See, Medusa, please. Diana, I am just begging you, shikilia huyu mwanamke. It's a few more days. This woman looks like she really do need your help. And I know you might have felt bad na whatever Nini said, FYP, but I strongly believe, honestly, I don't think FYP was coming from a bad place when she said that. Kuna, of course, kuna things going on on the platform and all that. I honestly don't think she was coming from a bad place. The way she said it,
Let me tell you something. Wacha YTK, JB, Min B.
Sasa, what, no, no, D.
Let me tell you something. Let me just tell you this, and I'm stating this to you because I also have my people that support me and I have my friends. They are the people that hata pia wanachanganga hapa kwa hii platform yangu.
Absolutely.
And they are the people wenye wanasimamanga na mimi when things go haywire. They are the ones that are in the background there. Usiwafikirie, wako hapa, usiwaone hapa. They are the people that have stood with me even when things are bad. When they caution me, "Dana, hii mchango ya choo achana nayo, hii mchango ya hii achana nayo," na najifanyanga na, I have learned, let me tell you. Mimi, I have done my part And I am seeing history repeating itself. That is what happened with Rachel Otuoma. Unaona vile wameanza hivi, ndio vile walianza na story ya Rachel Otuoma, unasikia?
Mm.
Na wakati ninatusiwa hata mpaka saa hii, si Rachel Otuoma bado ananiuliza niende nikazike bwanangu.
Hata juzi nilisikia sio yeah.
Eh, yeah, mpaka saa hii hata hawa hao wanawake bado wananitusingi na bwana yangu hawa hao. It is these same same women that will still penetrate that widow, unasikia? Na huyo mwanamke sasa atakuwa like nini wangu, adui wangu. Mimi hii kitu niliingilia kwa sababu ninajua what is going on kwa ground, deep stuff that are painful. Hawa wanawake wote unaona wako hapa wanaongea,
Sasa hii FYP anaongea na sister ya huyo mjane. What do you think they are talking at the back? Things are coming up. Wachaneni na Diana please.
hata hajaongea, wacha nikwambie, hajaongea na sister ya mjane. She has not, ameongea na bibi ya ndugu ya mjane. Unanisikia? So hajaongea na sister ya mjane, ameongea na bibi ya ndugu ya mjane, na hakuna kitu yenye wamesema yenye sijui, hata nikamnaweza kumrudilia hapa ashtuke. Unaelewa?
Mm-hmm.
So mimi nawaambia these women, the way wanakuja hapa kuongea carelessly on TikTok, au ni wanawake wenye hawajapitia shida. These women have never buried a husband. The careless talk that iko kwa YTK, iko kwa nani, iko kwa Min B, iko the careless talk yenye iko kwa JB ni wanawake wenye hawajawahi kupitia njia ya ujane.
And that's why you're the best.
They are heartless, I'm telling you.
Mm-hmm.
Because they are making this about Diana Rose, which means they are selfish. They don't care about that woman.
Yeah.
Na nikiwaambia walai bilai kitu iko kwa ground. Hii TikTok, hii TikTok ni vile mimi I choose.
No, FYP whoever FYP talked to, she said whatever's going on is tough down there.
Imagine somebody is telling me ati nilete recording ya mimi ni record nilete recording ya mjane mwenye anaomboleza bwana yake nilete kwa TikTok ndio ati ni prove what? Ni prove nini? Yani wameweka competition na ujinga mpaka Milbi alikuwa anasema ati nina behave na Nyakwar ni kama nilikuwa nang'ang'ania mwanaume na yeye. Yawa Nyasaye wuora dong' an ng'ama duong'. An dhako maduong' moluorore bwana, ok anyal keto ni mon gi tugo gi nyinga. No way. Every morning you wake up, Diana Rose, Diana Rose. Na mimi nimeingilia tu hii kitu kwa sababu I want to support a woman that I understand. Najua kitu yenye huyu mwanamke anapitia guys, ni kitu mbaya yenye hata mtaki kusikia. So nasimama na yeye kwa sababu ninaelewa, na hiyo ni barabara yenye nimewahi kupitia. Lakini koro mahali imefika guys, wanataka kuleta competition na fitina na unafiki. Wacha sasa wafanye nini? Wachukue mzigo. I have people that work with me that wanatembeanga na mimi na wananicaution na wananisa. Please guys, this woman atazika na atarudi America after burial. Nitamsupport after burial. Wacha kina FYP washikilie nini, okay? So wacha tu iende, nimechoka. You can't, because even this amount of bashing is not creating a healthy environment for a person that is vulnerable to come to TikTok.
Yeah.
Haisaidi. Kila saa kikao, kila saa kikao, tonga toto moche mochari. Ah, msifanye niongee.
Kuna matusi ile iko kwa hiyo comment section. Wanakutukania nini? What have you done wrong? Ah.
Sawa sawa D. Me, as I go down, I just want to give you your flowers and say thank you for all the support that you've done. If it wasn't for you, we wouldn't have known some of the stuff that was going on, which have come to light that it was true. So I would just say kudos to you and thank you for what you've done. But I would still say sleep on it. Don't let the emotions take over you right now. This woman, the difference between this woman and the other women that you've helped and have come back to bite you behind is that this woman does not have any support, unlike the other people who might have had something somewhere to lean back on. This one does not. And If you just like sleep on it and just reconsider, and I don't even know what I would say to you, but ni hayo tu. Thank you.
Zero support. And you know these women don't know.
And TikTok sisi ni majirani wa mtandao.
They don't know.
Please don't give up on her, Diana. Don't. Please don't. Don't.
D, huyu mama ako na point.
Sasa
Poa sasa. Huyu mama ako na point. Please don't give up on her. You know, I don't think FIP was saying it in a bad note. I don't know. You always tell us we correct you if you we think you are wrong. Please don't misunderstand or misinterpret what she was trying to say. Because me venye nime understand, she was trying to say you can also advise this woman to open her own account. We know that she suggested to come to your platform, but because of how this platform work, her platform, maybe her opening her platform, everybody might flock into that platform. So you can moderate and advise her.
She usimpake FYP mafuta. FYP ame end up saying after all this Diana will troll this woman. Ame end up kusema ataanza kumtroll vile alitroll JB akisema mambo ya choo, mambo yes, don't usipake watu mafuta.
Medusa, Medusa, please. Please, let me land. No, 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 Miss Mpaki Mafuta. I want to get to my point to Diana. Please, Medusa, stop. I'm only trying to tell Diana, we have been following, we know your intention. Please don't give up on this woman. It's actually, for me, I find it okay if we go neutral to her platform and support her from that point if you moderate. I don't have a problem with that. So don't take it in a out of context, in a very bad light. But also we will respect if you want to protect yourself.
Nikwambie, this is a woman. The reason why nini huyo mama alikuwa anataka kuja kwa platform yangu is because hajawahi kuja live kwa TikTok, hajawahi kuwa na TikTok account, and she said she does not want to leave anything yenye inaweza fanya akuwe in contact na TikTokers kwa TikTok. Amesema hataki, alisema those are things, msifikirie hizi vitu hatukuongea juu hata akikuja kwa platform yangu nilikuwa namwambia utakuja na account gani? Unaona, akaniambia yeye hana TikTok account, kama atakuja atakuja live nikiwa kwake ama pali penye watachoose. Sasa unajua hao watu sijui wamefika wapi wakafikiria eti mimi nataka mimi nikimhost na mhost for and I'm making sure it is just to keep her safe. Nikimhost mwenye anataka kumsupport atakuja kumsupport, hata kama unanichukia, si wewe una support mjane, si mimi unanisupport, si mimi unanitumia pesa, ni mjane una support. And my platform will be open to everybody, but my moderators will stay because my moderators will protect that mjane. Mnajua kwa nini huyu mjane anahitaji protection kwa TikTok? Kwani hamjui? Ama mnataka mjane akuwe hosted, nikimhost nani pia kuja akae kwa platform? Eh? Nyakwara kuja kwa platform. Is that what you people want? So guys, hiyo suggestion yake guys, it's mimi as of this, as of now, as of Diana Rose, pali nimefika. Please, wacha wenye wanajua how to do this thing, let them move on. By Ero man.
This is what we're saying. Unajua labda kina FYP did not know you had this conversation with the lady before. You know what I mean? And she didn't understand that part. So that was just a suggestion she was making. But whatever you're explaining right now is making a whole lot of sense. You know what I mean? So it's making sense now, but it just maybe it was not discussed in public and all that stuff. And this is where the difference will come. Oh, aki wacha nishuke. Thank you so much.
Kesho ama tunachanga lini? Kesho ni March ya BK. Wada.
Hamjaanguka? Hata mnanisikia? Mi
Kesho
Tunakusikia. FYP,
Yeah, stima imepotea. Ah, nimechoka.
Unatusikia?
Eh, nakusikia sahi.
Ati huyo mwenye uliongea naye ni sister in law, si sister yake.
Sister in law ni kusema nini?
Si sister in law ya bibi.
Hapana, ni sister yake. Ni sister ya bibi.
Yeah,
Nani anasema ni sister in law?
Who else?
Na anajuaje ule niliongea naye?
Anasema anajua uliongea na nani.
Okay.
Wewe ndio una, yeah.
And
I don't know. I don't know even now if I want to go back and forth, but why do things, simple things have to be so complicated? I mean, you said it so clearly. I wish you could have just sat down and listened to understand.
Stima imepotea. I don't even understand. If she's ranting, let her rant. Me, I said what I said.
No, she's not.
Whether I
I don't know. The nini is off, but it's okay. That's why I was telling you hata afadhali.
Yeah, that's Yeah.
Afadhali tu hata tuendelee tu na mambo zingine because this is not going to turn out good.
Okay. My suggestion still stands.
Don, allow me to jump with you.
Whether I talk
Don the Con, Don the Queen, King Doreen. Lakini Don my best friend amesema hapo chini cartels walipewa promise wakideliver $35,000 wanapewa share. Aki Don, kwa nini unauza your brothers? Hiyo tulishaiona kitambo.
Na ako na nini? Ako
That's why walikuwa kwa hiyo group wakiwa wajinga, wakatupea paybill ya pombe. Paybill ya bar. Aki kumbe au cartels ni wajinga.
Ni wajinga. Sasa unaona chai iko ni vile niliokoka. Usitoe chai saa hii. Saa hii ni pesa kwa mjane. Whether nani akisema ni uncle ni auntie, bora ni family, it is okay.
Mi naamini Don anakuanga na chai mingi, ni ile aliamua tu kwenda kuwork on his weight.
I'm not
Aliamua kuacha chai.
The
Watu walirekodiwa wakiambiwa. Si mi niko na nini? Niko na recording. Hello.
Wakiambiwa nini?
Wakideliver wanapewa cut.
Eh. We. Anyway, Diana Rose, whether it is me, I'm not even, it's not a back and forth. My suggestion is, hiyo suggestion ndio imeleta hizi vitu zote. Umejua mimi I talk to someone on the phone. If that someone is the grandmother, grandfather, is not is very irrelevant to this conversation. Me, I was told it's the sister, and if it is not, I am not going to enter into an argument with Diana Rose. Is yeye ndio anajua, hata anajua niliongea na nani. So the thing is, everything else is okay. We are standing on program. I am standing on the program. Ni pesa kwa mjane, platform ya mjane. That's it. Hizo zingine irrelevant, whether ni shosho kukaa auntie or auntie.
Pesa ya mjane, platform ya mjane, si ni hivyo tu? Wacha tu
Hivyo sawa, muendelee. Hakuna shida, ni hivyo.
into this.
Pesa kwa mjane, platform ya mjane, FYP I can organize with the mjane. No problem. Kwani what's the big deal?
Let her be possible so that people can come in and out of her platform, tuite nyumba yake, in and out of her house as comfortably as possible. They can go up, wale wanataka kuenda up as comfortable as possible, come down waende. No one is going to bring screenshots that you even came on my platform, ulikuwa unajifanya nikaku unblock and all that nonsense that comes afterwards. No, let no one after the mchango aanze kujipiga kifua akianza kusema vile alizika Zack. Let's not do that because that is what we do as TikTokers. Na hiyo ndio chai hata mnafanya huyo mama pengine ataanza kuogopa. Hiyo ndio kitu ya peke yake anaweza
Ni hiyo ni unaona hiyo ni FYP ameleta guys. Hey, ui, wacha nioshe mkono yangu.
you.
Ooh, I'm out.
Hey, huyu sasa ni amekoroga story.
Wacha aende kwa platform yake.
Nimekwambia, si nimekwambia what they are talking behind there. Na hiyo ilianza jana usiku. Kama mulikuwa kwa platform ya JB jana usiku, that is how it started.
I hold basi. Eh?
Only thing pia wewe ni hao moderators wako.
Huyu sasa ameharibu kila kitu.
We, Diana, we kama uko na dola yako mbili unataka kuchangia mjane, tumia tu mjane.
That is why I told you guys, please wacheni.
Wengine wanaandika huko ati unategea gifts za mja.
Okay, listen guys. Mimi nimetoka kwa hii maneno, sitaki kuiongelelea tena, I'm out. FYP and the other group of women can do it best. They are perfect for the job.
Sasa FYP ako na supporters wa gani surely di?
Eh? Ndiwe utamsupport tu kivyako na kenye uko nayo huko behind the scenes.
Sasa ni hivyo ameharibu. Ni hivyo ashaharibu.
Let aende na ya account ya bwana yake, which is a very good suggestion. If she can access
Said she will never open the simu ya Zack. Hata tulikuwa na yeye akisema hawezi kuchumia hiyo simu ya Zack hata kidogo, vitu za ameona ndani ya taki. That's what she said. Ndio maana anasema huyu mwanamke, she's speaking from a place of ignorance na she's not sensitive to what this woman has been through. So please, achieni hao wanawake hii mchango wafanye.
Toki hata wamesave pesa yangu, nitatafuta kitu ya kufanyia.
Yeah, wacha FYP afanye na kina Min B. Watafanya tu. So wamesema wameongea na sister ya mjane, waongee na yeye walete huyo mjane wakafanye mchango. They can do it. No problem. Wamtengenezee account, wa follow then wafungue venye wanataka.
He.
wamuone na wajue wameingia kwa nyumba ya Zack kama ya huyu. But hizi zingine, I can assure you 100% we will be left here. People just stamping and saying of how they buried Zack Apella and how the wife was helped greatly by their own hands. Let's not do that. Ukitaka enda unifungulie live unichape 5 hours. I
Nani anataka kukuchamba we takataka? We ni chokora bwana.
suggestion by
Mimi nimeshatoka, endelea na suggestion yako.
Hata usimjibu, wachana na yeye aongee, wacha aongee.
Endelea. Sina haja na yeye.
You sit back, let's sit back and watch.
Hey, mimi I'm out manze.
And what about na mjane mwenyewe ndo atadecide where to go, si wao watamwambia. So leave it to them.
It will be a brilliant idea. Hata ni nani ndio ameisema, mi sikuwa nimeifikiria. Kama anaweza access the account, let her come with it. Na ni kuopen tu simu kama sio blink twice, kama hiyo ya Mrs. Patrick. And there was somewhere I've heard that that phone has been opened. Niliambiwa mambo ya simu, so for me even once you said it, I think she can access that phone.
Yeah. Kuna story ya simu na I think she can access it. Yeah, so guys, I don't know. Nikienda hapo kwa Diana nikutane na sijui nani, sijui Mikebe, sijui nani, roho ishakufa. Nikienda kwa akaunti ingine nikutane na mtu sitaki kuona, roho imekufa. Niende for example kwa Titoke nione mtu kwa Titoke, niende kwa Edna nione mtu. So let her just sit where everyone will be comfortable. Hata nikikutana na mtu sipendi, najua sisi wote tumekuja hapo kama wageni. We are on neutral grounds. So that's all I'm saying. Hata kama wewe ni moderator huko ni sawa tu, utawekwa moderator, but we know we are all in someone else's home. Ni vile napenda kuinsist vitu. Nimesha sema kasema. Hata sijui, sina stima, siwezi nini, siwezi play recordings. Tapas utatusaidia na vile Tapas amechoka leo, yeah. Na huku ni ghetto.
Vile nilikuwa nataka kusikia hiyo nini ya JB.
JB alifanya
Naweza kuwekea nikipika kaugali here and there.
haki, asante. Stima imepotea, sijui nitahama hii ghetto siku gani. Mi nimechoka na mambo ya stima kwetu. I don't know what's wrong.
Itabidi tuame. Ni gani unataka?
Sawa sana. Betty amesema sijui ya JB.
Ya JB?
Kuna JB akiongelelea hizi story. Unajua, saa zingine JB ukimsikiza juu alikuwa mabesti besti, anakuanga na perspective ingine.
Wacha nitafute.
Yeah, we can hata watu watatoa tu suggestions zao. This is TikTok, guys. Na mjue hata sahi kuna watu hawasikizani na FYP. Kwa hivyo FYP akienda kutoa tu maoni juu ya hii kitu ama akisuggest kitu, watu wanaanza kusema, ah, huyu alimwambia, huyu alifanya hivi, huyu alisema hivi, huyu alifanya. So guys, let's just na Solo atoe moderators wengine kwa hiyo platform. Hata he doesn't need moderators. Kama itakuwa kwa Solo, he doesn't need moderators because hao moderators ameweka hapo. Mimi hata hiyo ya Solo hainiingia ati afanyie kwa Solo. Solo already is biased, he already has sijui akina Nyakwara akina nani as moderators huko amejaza.
Na mtu mwenye anajua kwenye hiyo ya JB iko aniambie kindly.
Guys, mtoke huko tuongee vitu zingine. I don't wanna listen to anything from that woman. Si tumeshamaliza guys. Hii story si tumemaliza. And everybody are in support of my decision, si ndio?
Tushamaliza. Yeah, tushamaliza.
Si you guys are okay with my decision? Si mko sawa nayo?
Let's move on. Hata turudi South Africa tuongee mambo zetu.
Turudi South Africa.
Forget about the shit. This is yet.
Ajitoe tu.
People are full of shit. Tuachane na hizo vitu tukae na maisha yetu wala. Ah. Inaitwa TikToki, TikTok, TikTok, TikTok. We? Huko kuna watu wa kila aina. Ukitaka kuona maajabu hebu kuja TikTok.
Huyu Betty Njoroge, Diana ulikoseaga Betty Njoroge nini?
Manake she is behind you, yani anataka kukukula na kila upande. Hata saa hii yeye ndo ameinsist hiyo video ichezwe ndo usikie vile ulitukanwa jana. She's doing it purposely. Sipendagi kusumbuliwa akili yangu. Vitu zingine mi I cannot, hata siwezi jaribu kujiingiza ndani. Ujinga kama hii ndo mi siwezi. Kama mtu anajiona yeye ni shujaa, afanye yeye. Ah, mi I love my peace. So. Post tutafute kitu ingine tusikie, wachana na hizi.
Poleni, nimekuwa mbali. Hebu nitafute kitu ingine tusikize.
Pia Kenya ilinifungua macho 63.
Karen.
Na leo TikTok kuna boy, hebu mwamsha Big Daddy ama Captain Samir watupige na bombshell moja.
Kawaida. Hapana, nipe mzinga ya.
Karibu.
Karibu kwenda kupray hall ndio tuendelee.
Guys, kidogo simu yangu imehang.
Aki jovial.
Comment section wako vita.
Nakwambia wenye nguvu wapishe jamani. Mtu akiwa na nguvu unamwachia space. Eh? Kwani mbona ung'ang'ane? Wenye nguvu unampisha. Ai.
Swali ni watawezana?
Ah, hiyo itawahusu na huko wenyewe.
Ati JB ni watu.
Ah, hiyo 2K atautoa na isaidie. Eh, kama yeye sasa sisi tutafanya vipi?
Na atote hiyo tu wachanganye changanye wakisonga.
Eh, wakisoga mbele mbele. Mimi mia yangu wacha nitanunua kesho soda nikunywe jamani.
Unasema wewe kesho unataka kunywa soda, kumbe ulikuwa unangoja tu kunywa soda.
Nakwambia hata umenisevia.
Hii ndio sasa unaona mnaanza kuonyesha true colors. Eh? Yani it makes sense.
Tumeona huyo amesema yeye ka 1,000 kake kesho anaenda kubuy chips kuku. Anaita
Unaona hiyo
Wadheki queen of
Ni niwaambie kitu, peace iko very important. Peace is more important than anything else.
Yeah,
Peace iko more important.
exactly.
Mimi I have my mental health to take care of, na hakuna haja ya kuvurugana na kufight na wanawake. Hii vita walianza kitambo, hujaona vile walianza kutoka juzi.
yeah, walianza.
Kutoka juzi wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, mwishowe angalia penye imefikia. By the way, ni vizuri dei kuchoose peace because sometimes una kinakujenga kinakuramba.
Yeah, so waachie. Yeah.
Hey. And nobody will be there to help you. Sasa tunakwambia ndi fanya fanya uwe hiyo saa.
Koma, koma. Ile wananitusi na unajua wakikutusi wanatusi Diana peke yake.
Hiyo saa tutakuwa tumenyamaza tu, wewe unatusiwa.
Umeona vile FYP anasema eti atakuja ati mjane atakuja kuambiwa vile walizika.
Yeah. Ati they'll be just stamping here they buried Zack.
Yeah.
Eh.
So there's no need for that.
Eh.
Let us not chase stamp. Let us give the lady who will not chase stamp, we give her the power. Let her take care of everything.
Yeah.
Mpe jamani nguvu. Let her take care of the stuff. She's in a better position.
Yeah. Your peace is very important. Kaa na amani yako. Wewe ukiwa na 200 yako unataka kusupport, unamtumia hiyo 200, unamwambia hiyo ndo mchango wangu na pole kwa matanga. That is it.
Hey, sasa dia akigive up hivi, huyo mjane atasaidika aje?
Hey, wenye nguvu wako hapo, wenye wanajua, they know kushinda kila mtu, watafanya. Wao huoni venye wamejichocha huko na Min B mwenye ni alisema "I've learned science, sijui pure chemistry, sijui nini, ako hapo.
Ni wakiwa na abundance wakiamkia dia.
Yeah. Wata nini watachanga.
The problem ni kuongea na waizifanya. Haya.
Na unajua kitu inanishangaza, wakati Dia alikuja live asubuhi, ile asubuhi ya huko kwao, sijui ilikuwa 4 ama ilikuwa saa ngapi, walikuwa wanamsikiza Dia akisema kama kuna mtu ako na swali or anything can come up, anybody, I'm open to anybody. Na akasema isipokuwa tu nani, Nyakwar Janeko. Anybody can. Nobody came up kusema D, tuambie huyu mama atafute account akuja afungue nayo ama hivi na hivi ama tutablokiwa tukikuja kwako. Nobody said such a thing. We wamejua mchango ni kesho. Halo, vurugu ndo hiyo.
Hujui these things wa watu huwa wanaongea behind the bank before wakuja waanze kuongea hapa mbele. Hii ni kitu wameshakaa chini wamediscuss vile watakuja kuongea. Unafikiri ni kitu mtu ameamka tu akakuja akaanza kuongea? Eh? This is something they have discussed behind doors. Diana, we jipe peace of mind. Na kama mjane atadecide ni wewe utasimamia, what will they do? Watamkataza?
Wako na powers we, wako na nguvu hao, watamcontrol koma. Si kama ni Dia wakuji, kwani ni Dindi anatumiwa pesa? Pesa sio ya Diana, pesa mnatumia mjane yawa. Pesa ilikuwa kwani kujia Diana? Ati kama ni Diana hawakuji, that is none of our business yawa. Money was not to belong to Diana jamani. Eh. The money was to go to the nani, to the widow.
Kwani tena wameanguka? We.
Hata wakuja wasikuja inatuhusu, kwani pesa ni yetu? Si walikuwa wanatoa pesa ni yao. Unajua mimi hata watu wengine wanaongea kwa hii platform nashangaa. Ati hawatakuja kama ni kwa D. Kwani pesa walikuwa wanatoa ni yetu ama ni yao? The money belongs to them. If they want to give then they give. If they don't, kwa hiari yao.
Na hao wenye wanasema hawatakuja walikuwa wakuja watoe milioni ngapi? Mwenye anaongea hivyo alikuwa anakuja atoe milioni ngapi?
Chepu umejaribu lakini nobody's listening. Ati uziane mara ukombe. Protect your peace Diana, yeah. If they have money Medusa, hiyo pesa si waseme tu tumeshasimamia hiyo matanga. And that is it. Tumetoa 4 million. Kuliko kutupigisha tu PE huku zenye hazina maana. 4 million ndio hii. And then let us end this thing. Period. Ai. Ati hatukuji mchango nini? Sawa wanatisha kwani who are they? Ah, TikTok yawa.
Sema akuja hapo ningepanic kwa sababu najua Rosso angekuja atoe half of the budget.
Exactly. Lakini tu sikuje mchango. For what?
Mi naona ama pengine ni venye kulikuwa na hii debate ya asubuhi ya D akisema venye mjane hana M-Pesa, ama pengine walifikiri pesa itasemekana itumwe kwa mtu wa timu bipolar, nini ndio imeleta shida.
Na hiyo saa Dia alisema wow, na si alisema it's an open forum. I think hata mimi umesikia nikiuliza hiyo swali. Maybe venye walisikia na asubuhi Dia alisema kama mtu ako na kitu basi akuje aseme.
Lakini wanafikiri nani anaweza kuwa mjinga tu anaweza kubali kushikilia pesa hiyo yote, eh? Hata mi siwezi.
Hakuna. Na hata ndiye alisema huyo mama amesema ndugu yake atafanya, na si Diana alisema hivyo.
Whether you do it right, whether you do it right, they will still make you do wrong. Watakuwekelea tu, so hakuna haja. Vitu zingine mi siwezi.
So in short, sasa kama mjane hatatokelezewa na bado tu kutafanywa mchango, yaani wanataka pesa iende kwa Solo ama juu sielewi nia yao ni gani. Juu sasa hii ni kuanza kufuruga.
Hawataki kupea Solo, hawataki sijui nini platform ya Diana ihost mjane.
Wacha wapee Solo,
I don't know what is their take.
wacha wapee Solo aende ajaze stock kwa bar. Ala, ala, wacha wampee.
Di wewe kama bado uko na ile roho, wacha mjane aende azike venye ulikuwa umesema the first time. Akirudi unaweza tu muita mwambie shika sukari after mazishi and that is it.
Brighton pea Mel recap. Recap anauliza what Mel anauliza what happened.
You are away. Yesterday you were here.
Kipanga maneno ya mchango ya nini ya kuchangia mjane, but ghafla binivu things wenda apangila FYP na watu wengine huko kina YTK wamesema hakuna mchango kwa platform ya Diana. Kama ni mchango ni mwenye matanga afungwe live. That is what happened. So we have decided not to do so, so sisi pia tumejitoa hapo. FYP to do the rest. Hati kwani Brighton ni Yaru, hapana Jacom koma. Yeah, FYP amesema kuna kama ni Diana na host mchango hawakuji. You know they were bringing millions, so I don't know. Her team was coming to contribute, but because it's on Diana's platform, they will not come. She said she's requesting the mchango to be done on a neutral platform, not just neutral, on the widows platform. Yeah.
Nani? Hebu sikizeni guys, tufanye kitu hapa. Let us not be like them, eh? Let us close this chapter. So, tuachaneni, let's not discuss this further please. Kindly. Okay? Wachaneni nayo. Tumeshamalizana na hii maneno. Just close this chapter please guys. Please. Tuachane, let's discuss other things. Tumeelewana guys? Please. Let us discuss other things. Zingine tuwasikize, tucheke. Mi pia nataka kudrop tuende huko South Africa. Joto iko mingi hapa Marekani, tunakufa na joto. Let us discuss other things. Fungeni hiyo chapter kabisa. Is there anything going on? Tunaweza kuzoom kama hakuna, we can just move on.
Sema joto itafika mpaka 45.
Yeah, there's a lot of kuna joto mingi sana huku Amerika, ni mbaya sana hata
Si tunaiva nakwambia, we are cooking like kama tuko oven.
Yeah, it's very hot. Hata nasikia ni kama yani ukiwa na kitu kwa tumbo ni kama inachemka kwa tumbo. It's really bad. It's very hot in America, so ain't worth it. Ain't worth it. Very hot man, ni joto yenye ukijiweka hapa.
Kwa tu baridi some few days ago mkilia baridi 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 natua.
Unajua hizi nchi sijui ziko aje. Kama ni joto ni joto ya kuua, kama ni baridi ni baridi ya kuua, which is so weird.
Mimi unajua mi navaa dera. Mi natembea na dera huku kama mwendawazimu.
Ukiniona saa hii utacheka, nimevaa short ndogo, huwezi kuamini. Si breathe, no breathing. Na siwezi hata ukavaa closed shoes because una sweat mpaka katikati ya miguu napewa. Hey. Ah. It is so hot
Hata chakula haikuliki, you either eat salad ama ukule ma watermelon.
and it's very bad.
Hakuna kitu unaweza kula ukasikia comfortable.
Na unasikia tu kutapika hata ukishakula, yani everything is just not working, kila kitu haingiani. Not good. Si poa. Hey, yeah, hapana. This is too much. Yani vile nimetamani samaki, so nilikuwa natamani samaki guys, ndio maana nimekuja kutafuta samaki. Oh, good? Yeah, I'm gonna use that.
Tena huko manyumba zenyu ziko na AC, si ndio?
Si tuko na AC.
Basi huku kwetu hakuna AC, na ukiweka hizo Klimaanlage ama hizo fan zinaleta upepo ya moto, joto badala ya baridi. Ni kubaya, hakulaliki.
AC ndani na wanajua kuna kuanga na hiyo wakati jua iko hivyo.
Huku manyumba zimejengwa ku design ya kuzuia cold. Hakuna AC.
Sasa wamezuia cold but hakuna ya kuzuia.
Sasa saa hizi sasa kama leo Ujerumani wamepitisha nini ya kusema kama mtu anahitaji AC kwa nyumba yake, si ni Vermieter wanaitwaje sasa?
Jamani.
Wenye nyumba ndo wanafaa kuweka, si wewe mwenye unaishi ndani ya hiyo nyumba, as in you are paying rent. Wenye nyumba wako wanaambiwa wawekee watu AC sasa, and it's expensive.
So the landlord should install the AC.
Landlord should do it because people cannot afford, all of them cannot afford. Alafu unajua ma AC
Anafaa kuweka AC jamani. Hey.
yeah, alafu unajua AC lazima ukuta utoboe. Kuna zile AC lazima utoboe ukuta. Kuna hizi AC za kubandika tu za kuweka normal, lakini kuna hizi za lazima utoboe ukuta. Sasa hizo ni makazi za wenye nyumba.
We sasa hakuna kulala na hiyo joto. Watu wan hey, that's too much.
Guys, ni kubaya. Huko yote. Si mchezo.
Ujue watu wanakufa, wazee wanakufa, watoto wanakufa,
Hii joto inauanga wazee, inauanga wazee sana sana.
wanakufa wengi, wamekufa sana.
Wazee they never survive this joto. Hii joto ikwangi na huruma na wazee.
Yeah, Mikebe karibu.
Inamalizanga wazee kweli kweli. Si mchezo.
Habari zenyu Poxi, Diana, Brighton, Kangi, Mamdani.
Poa sana Mkembe, umepotea wapi?
Poa.
Si tulikuwa saa zile zingine kwa Zubeida, sijui alituangusha ama alienda wapi.
Sijakuona. Zubeda naye ndio. Zubeda pia ndo siku hizi saa ingine ananishangaza.
Hey,
Akiamua kuangusha watu chini, akiingia tu kwa simu.
nilijipata nimeamua nimeanguka na huko sijui ni wapi huko nilianguka.
Anaitwa Zubi Zubi, aliingia kwa simu akatuacha bila kutujali, akaenda zake. Gai, leo natamani kunde yake, kunde na mrenda.
We, kwenyu kuna heat wave.
Usiseme, ndio tunaongelelea sahi.
Nasikia Amerika imeshika. Hey, mtasikia vile tulisikia last week.
Ndio tunaongelelea sahi. Ndio tuna lakini uzuri si tuko na AC. Si kama nyinyi hamna AC.
Poa sana mamlani, mambo. Sisi sasa hatunanga AC.
Nyinyi hawana AC.
Sisi ni upambane na joto.
Sasa unaona?
Mi Diana nakwambia kutoka last week sijarudi normal. Nimekuwa nikisikia mwili yangu nguvu ina. It was bad.
Sasa Mikebe, ujue this week inakuja, this week is coming in up to 45 na kuendelea.
Wapi? Sijaona.
Another Zweite Hitzewelle.
We. Gai. Mi sita ni mi nitahamia job.
Utama.
Wacha nikwambie sijaifanya overtime kama last week.
Hata mimi nilisema nitabook hoteli, nitakuwa naenda kulala kwa hoteli chini ya AC.
Mimi nahamia job. Nitakuwa nafanya 24/7 job.
Eh, mimi nitabook hotel.
Aki nyinyi ni wajinga.
Uende ukalale kwa AC chini ya kwa room ya hotel.
That's so foolish. Aki, so funny and foolish at the same time.
Last week nilikuwa na kaa job naambia uendi home najifanya. Niko na
Una abuse power.
nyumbani ya kukari nyumbani ya ai, lakini it's high time we invest on AC watu wa Germany.
Una abuse power. Una abuse power. Germans hawana AC. That's so weird. Sisi tuko na AC here everywhere.
Hatuna, wanasema zinawagonjesha, ati inagonjeshanga watu.
Hizo mafan ndio mbaya sana. Fan ndio zitawaua kushinda hata hiyo AC. Hizo ACs are way
Unasema hivyo
Alafu ujue na hiyo heat unakunywa maji baridi ya ice after that you una get flu.
better.
Unakuwa
Yeah, unaanza kukohoa, unakohoa.
hata watoto walikuwa wanashikwa na fever. We
That's not good. That ain't good.
Na vile watu wamekufa kwa ma swimming pool every day, lazima mtu wawili watatu wanakufa every day kwa swimming pool, kwa maji.
Drowning.
Si unajua wakiingia kwa maji, vile mtu unaweza ruka ndani ya maji unapatwa na nini, inaitwa nini?
Heart attack.
Sasa si heart attack, inaitwa nini?
Hypothermia, sijui hypothermia, sijui hypothermia.
Sijui inaitwa nini na kizungu. Sasa mimi hata Kijerumani inanichanganya.
Aki sitaki kucheka.
Hey, kila mtu majuu tunakuanga
Sitaki kucheka.
Hapana, pressure.
doctor.
Unajua pressure inapanda uko kwa baridi, unaruka ndani ya maji, unashikwa na hiyo shock ya maji. Wengi wamekufa, wazee wazee wengi wamekufa.
Hiyo shock yenye mwili yako ukitoka unaichapa ukichapa hivi ukichapa maji hivyo.
Hata nimeona group za Kenyans in Africans in Germany wakiulizia kijana Uganda kama familia yake inamjua ati aliruka kwa maji.
Mwili yako ikichapa maji.
Kumbe ni hiyo.
Akakufa.
Na
So, watu wanakufa wengi sana, mostly watoto.
That's not that's
wa
That's too bad. That's really unfortunate.
Yes, swimming pool imejaa, yani hauna hata place ya kukanyaga.
hey, si nilikuwa naona hizo nini swimming pool. Hey.
Hiyo basi mko pale pabaya guys.
Sasa Mikebe, ile wakati uliendanga holiday ungejua ungeenda sasa this time, ungeenda ile wakati. Sasa hii ungekuwa uko kwa maji.
Last year niliendanga this time. Next year sasa naye shida inakuwa nikienda this time alafu hiyo heat ikuje samaki watakufa. Unajua nikiwa kwa nyumba ninaziekea fan, kuna hizi tufan tudogo hiyo na kuchange
Oh yeah.
Oh, yeah.
maji saa yote kuweka baridi.
You mean it is that serious?
Mikebe,
Yeah.
mi nimenunua plastic swimming pool nimeweka kwa garden hapo nyuma, hapo ndo nakaa ndani ya maji.
Nakwambia hiyo ndio itabidi tumenunua hizo.
Yes, hapo ndo nakaa.
That's serious.
Mi naye hata ni bahati sikuwa nimeenda vacation juu samaki zangu zingepata zikiwa nini grill.
Ui.
Huh?
Yaani ni kubaya hivyo.
Tulikuwa tunaweka tuna change maji after 2 hours, mnaweka baridi, mnatoa ile moto. We?
You mean you guys are in this difficult spot like that? Hey,
Mtuombee tupate pesa ya AC.
Wawawekee tu hao watu wenu wawekee, sio sisi tuombe.
We, nimesema hata hakuna discussion, ninaenda kuweka AC next summer inanipata na
Hiyo kitu si ni common sense.
Unapata wapi?
AC.
Mi Sijui.
Ama ni ule wa nani? Nini? Ama ni ule wa nini? Hey guys. Eh?
Njoki ama tena ni wa
Ule wa Njoki. Ndio Chris. Chris. Ni huyo.
Ndani ya mahindi.
Huyo ni ndani ya mahindi. Huyo ndiye
Nilisikia
Nyie TikTok
ametolewa.
alirudi Lebanon tena.
tumepitia maneno.
Umeona umesema we go down memory lane. We passed through it all. Kama TikTokers tumepitia. Si mchezo. Guys, nimepata nduma. Hizi mashida zangu nimefanya nimepata nduma mahali hapa. Nduma. Na vile napenda nduma.
Hapa Chris amepost candle.
Tumieni magradi hizo
Hajapost mtoto Chris amewakia.
Amepost nini?
So ametuandikia Chris amepost candle.
Anataka mchango.
Achana na huyo. Huyo hatutawezana na yeye guys. So ati sasa ndio kama ametoa kafara si atazika tu. Ama guys, si tuna move on swiftly guys.
Hata si mtu akitoa mtoto kafara anapata pesa yako basi na pesa za kumsaidia.
Anapata pesa alafu anazika, na vile sahii unajua ameingia kwa
At least hata tusumbua.
Alikuwa ameoa.
siasa.
Siku hizi ameoa bado ako na Njoki.
Wacheni MC Chris akuwe nominated, atatupea pesa. Ameingia kwa siasa guys. Ni sawa.
Au kaiza businessman hadi atokei kwa hii michango ya mazishi. What is going on?
Alikuwa Kenya, sijui kama ameenda. Sijui amerudi huko wapi.
Ameenda Kenya kufanya rorasio.
Rorasio alifanya last year.
Chekesha.
Maybe amekuja harusi.
Anarasilia nani Pretty Woman?
Hiyo ilibidi ifanywe mapema juu mambo ni moto kweli kweli.
Alifanya Rorasio last year.
Na mbona watu wana forcingi relationships? Mi sielewi. Yaani ushakuwa na tension na mtu na unaendelea mpaka kwao kumwoa. Mi sielewi wanaume guys. I don't get you guys. Nyinyi mko very strange. Eh? Brighton, mnakuanga aje nyinyi?
Makaratasi Diana, si ni makaratasi?
I make sense manze. Like you don't like someone. Why do you do that? Why make that commitment? You don't love someone.
Alikuwa na like yeye alikuwa na nini yake na his own intentions. Maybe that's why alifanya.
But that's not good. Like if you don't love someone, don't make such commitments to them. It's so inhuman, man. I don't know kama mi ndo huwa naonanga vitu very differently.
Unasikianga kitu inaitwa kutumia mtu just for the sake of sana kutumia ndio hata mki
No. I make sense. Lakini watu wamependa hizo vitu, mi sielewangi watu vile wako. Kwanza kwa ma marriages, mi sipendi commitment kama hizo. If you don't like someone, you don't like someone. Stay away from them, man.
Because it won't even last. Hata ukilazimisha it won't last.
It will not.
Unajua? Na
It will not.
hata ikikaa for long itakuwa ni mateso tu.
Na ukiambia watu hizi vitu hawasikiangi, wana insist. You know, like why? Why do you have to insist? It does not make sense. You don't like someone, don't like them. Let it be. You know? Hizi vitu zenu mnafanyanga zingine zinashangazanga mpaka hata mtu anaji question sanity yake. Watu wana insist commitment. Why? You don't love someone. Leave them alone. Sijui watu wanaenjoyingi kukua evil.
Makaratasi naleta muhadhara. Sasa lazima kila mtu atumie njia zote.
Anawezaje nitumia pesa hivi nikiwa nimekaa hapa?
Nani?
Mungu eh.
Wewe. Ukishatoa kafara ama
Nakwambia mzee ameangusha wallet na hii sirudishi.
hiyo unachukua hiyo inakuanga yako. Hiyo bado unauliza. Ya jamani.
Ni Ohangla ama ni which kind of.
Nimesikia kuna musician amepass na ni Tony Ngelma.
Eh, anaitwa Diema, sijui Diamo.
Yeah.
Yeah.
Haki huyo mtu nimekuwa nikifuatilia hizo stori zake.
Huyo
Mbona musicians wanakuanga hivyo? Sijui ni hebu ni sijui kama ni ukweli, wacha tu niseme initoke. Mbona musicians wanapenda kuuana?
Ati waliuana.
Ni wivu.
Like
Hakunanga musician Mjaluo mwenye anakufanga tu na ugonjwa, wanauliwanga tu wote na wote, unajua ni mamalaya na wanakuanga wana ukimwi na wanakufanga na maukimwi, but hawezi kubali.
Haki
Au wote wanauliwanga.
because huyu kijana alikuanga
anguka. Huyu alianguka kwa stage.
akienda stage the first time, hata akihojiwa, ukienda ako na interviews, the first time alienda stage aimbe kwa show venye wanaitwanga tu, anaenda kwa show somewhere kuimba, akashindwa.
Yeah.
Akitoka kwa nyumba alikuwa vizuri tu venye mtu unaongea hivi. Ushaifika mahali huwezi, like hata ukipanua mdomo sauti itoki. That is what happened to him that time.
Oh yeah.
Akashindwa ni nini, amefika stage hawezi imba, wameka music hawezi na hawezi na hawezi, lakini alikuwa home, akikuja stage alikuwa tu sawa. Akaenda OC, wakaangalia hakuna ugonjwa, lakini mtu aongei, hawezi ongea, hawezi fanya anything. Akakaa akarecover tu tena akarudi sawa. This time ndio pass pia alikuwa ameenda stage, alikuwa ako kwa stage kwa show, ilikuwa sijui wapi, na ndio penye alicollapse akiwa kwa stage tena.
Pole sana.
Pia ameacha bibi na watoto wadogo, mtoto mdogo I think mtoto I think
Inakuwa
Yeah, si anakaa huyo msanii mwenyewe anakaa tu young young, si mzee.
ni
Eh, poleni sana kwa msiba guys. Maisha si rahisi
haki. Mungu atulinde. Siku hizi haki watu kufa wakiwa wayang.
kabisa.
Yeah.
Small small people dying, small small young young people dying so fast, which is not good. Wanakufa watu young wanakufa kweli kweli, si poa. So nini Tony Ndiema sasa so mnafanyaje wenye wako nini wakusaidia kwa mazishi inakuwaje?
Mazishi washaanza kupanga mazishi, wakina Evans, wakina Kolo. Hao ndo watu wake wanaendanga hizo wajawa.
Oh wow. Oh wow.
Watamsupport. Kina Don Gray anakuwaga MC wake.
Hiyo wako sawa, at least ako na support system.
Watamsupport. Anakuanga rafiki sana na huyo anaitwanga nani huyo anaimbanga huyu msanii mwingine Mjaluo huyu.
Hiyo
Wimbo zake mnapenda kuziweka sana. Anaitwa nani huyu mwingine?
yaye tena ni sisi tunapenda kuweka hii maneno tunaletewa
Tunapenda karibu kila mtu mnapatanga ameweka song yake. Anaitwa nani huyu mbaba? Nikumbushe, huyu anakuanga na kina Bolo.
Rapudo.
nani? Rapudama ni nani? Nani huyu?
Ameimba Rapudo, si ati Rapudo.
Huyu mwingi anakuanga gay, anakulanga matako za watu, wanakulanga matako.
Inda.
Inda ya ukula matako,
Akitayana. Inda itakuweka jela.
Inda anakulanga matako, anakulanga matako,
Anakuanga rafiki wa Inda.
Anakulanga matako sana. So anakuanga na
Ndiye ako na chai mingi.
alikula
Inda anakuanga huko anachezaga na kina Evans, kina Popular, kina Cindy.
Ana ni best ya Bolo pia.
Yeah, wanapendana na Polo kabisa. Na huyo Mweni. Mweni Bespoke. Uliona Mweni amegiftiwa shamba birthday, si birthday. Ameenda kuambiwa congratulations.
Hao pia wacha hao pia wanakuanga na a lot of fakeness kwa hiyo relationship yao, but it's okay. It's all good. Unajua it's a season.
Nani Mbolo?
Unajua kama season imefika, wacha tu wafanye hiyo kitu. Guys, if someone cares for you, they don't need to do all those performative things. Mi nawaambia hapa. Performative relationships, they fall flat on the face. Bolo na bibi yake, they are so performative, so fake.
Bibi ako na mimba.
Si ndio bora amempatia gift ya mimba shamba, akampatia title deed.
Ijalishi watu wanakuanga very performative.
Ai,
Hizo vitu za mazizina,
Hey, wale nao wanakuanga hey,
it's so fake vile wanafanya vitu zao, yani hata
na ule bibi yake ana mdomo bakuli hey, kubwa hey, mi huchoka
Na macho zake umewahi kuziona ziko kama za nani?
Mweni atawachamba. Hey, Mweni atawaua.
Macho zake ni kama za nani? Bibi ya Mkamba. Ule anaitwaje ule msimamo? Ule msichana anaitwaje?
Nana, nana,
Chichi.
Hii Chichi.
Chichi.
Macho zake na za Chichi ni same WhatsApp. Au zitoe huko, wako tu the same.
Ninyi mnachamba anti wa mporopompo atawapata. Mtajua mjui.
Nani huyo?
Huyo Mweni.
Aha. Anyway, wanasema walitokanga mbali. Hey, wacha watoke mbali, wamebuild each other. Hiyo ndio uzuri tu. The fact that they built each other, wow.
Yeah.
Au wamebuild each other. Si rahisi guys.
Yeah. Hebu turudi siasa za Kenya D. Mbona umeacha kulitoa women rep?
Nani alitoa?
Si wewe?
Nani alikwambia nilitoa?
Si au umetoa hiyo nini ya women rep hapo?
Kwani profile yangu ni nini?
Si ulitoa ilikuwa umejiprint.
Ah, mi bado niko ndani man. Wewe kumbe unaharibu jina yangu.
Hapo sasa tunataka tuanze siasa vizuri. Unajua tuna 2027 imefika.
Kumbe wewe ndio unaharibu jina yangu na ni demote na mimi ninaendelea na biashara, kumbe wewe
Ah, koma na venye nang'ang'ananga huko South Africa, ukiangalia nimetype hapo chini ya Mamuhesh.
you are saying something different.
Koma.
Oh, hey. Hey, kumbe hii ndio kitu unafanya. Hmm?
Na hii mheshimiwa yote tumeng'ang'ana kupigana huko kwa majirani. Hey, si rahisi.
Si rahisi.
Nafaa tupigane huku kwetu sasa, tuanze zetu za 2027.
Hey. Umesema turudi home.
Sahii sasa ni vita. Umeona leo kumekuwa na vita huko kwa Senate ya nani? Seneta wa Nakuru na gavana wao. Jamani. Cheroche na Susan. We, hawa watu hawapendani. Wa.
Ni kwa kubaya.
Wamekuwa huko kwa Senate, sijui walikuwa wanakuwa questioned about. Mama yo we. Wanatupiana cheche za matusi. You are a thief, you are a sijui what, you are a... Hey.
Napenda hivyo. Mi napenda hiyo de.
Nakwambia na Susan ni mkali, wanamwambia withdraw, anasema ana change, wanamwambia you are paraphrasing, I said withdraw that statement. Susan ni mbaya, ako na kiburi.
Akamrudilia.
Eh, eh.
Basi ni kumwecheche. Mambo ni mwecheche.
Ni kumwecheche nakwambia, yafaa tujaribu. Nimeona watu wanapingana huku, hata mimi huko kwa Sifuna ulikuwa unasema, nakwambia I concur with you. Sifuna hakuna mahali anaenda na sisi ndio Sifuna yake.
Si niliwaambia kuna pali Sifuna anaenda, si mlikata?
Ni ukweli, kwa sababu hiyo moshi sahii ni kama inadidimia. Ikianza ilianza vizuri basi.
Eh?
Sahi
Wakenya huchoka haraka.
Sifuna is going nowhere na mkakataa kunisikia. Mlifikiria nadanganya. I told you.
Sahi hata uende useme ati sisi Sifuna, watu wanashangaa huyu naye amerukwa akili.
Hi.
Sahi hata hakuna mtu, ai jamani.
Have you noticed nyinyi watu for the past like one month kumekuwa na a lot of nini femicides in Kenya.
Yeah.
What's going on? Ukifungua tu Facebook mwanamke ameuawa akawekwa kwa saka. Ukiendaenda pale mtoto wa university amepatikana kwa mto, sijui amepatikana chini ya kitanda.
But unajua hao watu wenyewe hawaongeleangi. Like wameona tu it's something like imekuwa normal, they have normalized it.
Hey. And the government is doing nothing about it.
Ah, washtuki na kuambia Mikebe, they don't care.
Hata kwa parliament they are not talking about it.
Huko wanaongea vitu zao za kuwa benefit wao wenyewe, cha wananchi haiwahusu. Utasikia wakisema waongezewe allowance ya nini na mpaka kila mtu apitishe wapewe. Wanapewa allowance ya nini na wenyewe hawafanyi kitu? Ah.
We?
Bosi za Ruto ako busy kufungua mabarabara eh. Ako busy kufungua mabarabara jamani. Huyo hata ashtukangi na maisha. Na msipochunga, na hata si kuchunga, ni yeye atarudi tu 2027. Sababu sasa Sifuna mwenye mlikuwa mnasema Sifuna sahii hata hajana mwelekeo, amepotelea barabarani. Gachagua wetu alishakataliwa na koti, hakuna mahali anaenda. Kalonzo ni Kalonzo, venye anajua tu Kalonzo kaa jina yake. Atafika siku ya kura hata asionekane kwa hiyo ballot. Hey. Eh. Nani Marara alipigwa huko, walikuwa kijiji Kijarobari chache ama ni wapi huko, wakamrukia wakamnyang'anya microphone. Morara Kebaso. Aliachana na maneno ya kupigiwa kura, akasema hataki vitu za inject. Mikebe ndio hizo fish.
Hii umekuja kwa masamaki.
Sasa ndio unataka kununua the fresh one.
Gai ni sura mbaya hizi utakula.
Ndiye anapenda hizi, mimi sipendi hizi vitu. Diana anazipenda.
Mimi sipendi hii, siwezi kula. Gai hiyo mdomo. Eh, hata heri nikule kaa sijui. Hey, D, I like your nails.
Amekaa vizuri, angalia venye miguu zake ni poa.
Eh,
Nita,
hii inakaa kukula mtu.
why are you showing me? You want me to see what you are doing? Did you get me one? That's the biggest you could get? Okay, I need big, big one. Yeah, very big one. Yeah, three. Nye, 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 nye. Mulifikiria nyinyi ndio mnakula samaki pekee yenu?
Hizi ziko sawa. Hizi ziko sawa. Hii ni tilapia.
Ona ile mzima, ona vile anapiga kichwa ya samaki yangu. Unaona hizo ni mzima.
Kwa nini samaki fresh? Unanunua fresh unakatiwa?
Eh, ametoa, wacha niwaonyeshe. Ndio hizi.
Hiyo ni red snapper. Wow. Sasa kaa hiyo moja ni how much?
Oh, unanunua fresh unatengenezewa. Wow, that is very nice.
Eh.
Hiyo moja ni how much?
So ile kitu sipendi ni vile anapiga kichwa zao.
Si lazima auwe.
Huyu anaweza kuua usiku.
Atafanya aje?
Si ati anapiga kichwa ndio zikufe.
Lazima ikufe.
Huyo ukipatana na yeye kona mbaya na kupiga kichwa tu.
Sipendi. Sipendi vile anafanya hivyo.
Ati Mikebe, yani ukiongea mimi nafurahi tu. Ah, Mikebe umepata crush anaitwa Diti.
Yeah, Mikebe ako funny. Oh my God, you are beating my feet so hard.
Eh, huyo ha, mkikosana akiwa bwana yako kwa kichwa ko
Ati bwanangu nikipatana naye akiwa TikTok.
nani huyo huyo wa kugonga masamaki akiwa bwana yako.
You are cleaning? Look, don't remove the gill. Don't remove the gills. Yeah, no, like the gills. Let me show you. I like eating the gills. Let me show you. I know you guys remove the gills. The red one.
Kwani mzungu ajui gills yawa?
No. Here. This one. This one. Don't remove that. Leave that.
Pengine hakusoma part of the fish.
Yeah, leave that. Yeah. Huh? Yeah, you open, remove everything, but leave the head like that.
Hizo vitu tulisoma zinatusaidianga nini?
You leave that one. Yeah. And I also want this.
Unaona zinakusaidia wewe, mtu angekuambia usitoe ungejua ni nini.
I want the mudfish.
Si unaona huyo hakuzisoma ajui hata ni nini hiyo
Catfish, sorry,
Hakusoma zote.
inasema.
catfish. A big one would do.
Di usinunue catfish.
How big is a big one? One big one is enough for me. Yeah, one big catfish. Mimi ni Mjaluo, napenda vitu za Wajaluo.
Di hiyo tilapia kubwa ni how much?
Nini?
Tilapia kubwa.
$8.
Ah, that's fair.
That's very fair.
Yeah. Ah, ni wa Mexico wajui gills. Mwambie.
Ni wa Mexico hawajui. So nimetamani samaki yake.
Eh.
So na saa ingine nikikujanga huku kwenye nilikuja nasema tu nichukue hiyo kabisa niende nayo, na juu nasikia tu nikule samaki.
Na si uendange fishing kama Kenya na America. Alienda alifish kwa kalake kengine hapo, sijui inaitwa Lake Mississippi, akamaliza samaki zote.
Huyo si unajua anakwanga na mdomo tamu. Kenyan America has a very great appetite na huwa na enjoying hiyo appetite yake. It's so he can really eat.
Eh, Alifish akamaliza nini fish kwa lake. Alafu sasa hata na guy, hata sidhani hiyo lake itaikuwa na fish.
Yeah. Kwani samaki pia inakwanga iko na samaki viwete? I don't want this one. I don't like the way it looks. It does not have a good eyes. No. This one is not good. I don't like eh. Hii samaki inakaa aje? Hebu ona hii samaki.
Pendanga samaki.
Ngoja muone macho yake huyo. Ah ah.
Ah, hizi hapana Diana. Ai, ai hapana, hizi kukula
Hapana, huyo hapana. Tunaona ako tofauti na wenzake. Ni samaki kiwete huyo. Huyu, unaona mwenzake kiwete pia.
kipofu.
Hiyo macho hapana.
Gai, ziko na vidonda hizi usikule.
Eh, hiyo.
Zimekulana.
I don't like that.
I think hawazifeed poa, so zinaenda kukulana.
No, I don't like that. Mm-mm.
Hizo acha.
Samaki kiwete. Hmm?
Information anasema zinakaa kipa.
Mm? Yeah. Ni hiyo tu, ni samaki imenileta hapa, ndio nataka kuchukua niende nikapike kwa nyumba nikule. I be in peace. Unajua hii weekend America kila mahali itakuwa inanuka nyama, watu watakuwa wanapiga nyama, kunachomeka kila mahali.
Ah, fourth mko na nini?
Eh, 4th of July ni si mchezo America.
Wow. Saizi mumeweka tu bendera kwa nje ya nini?
Watu wako busy 4th of July, it's all food, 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 food.
Watu msinyamaze, watu wanasema nini? Ni wapi tutaenda vita next?
Ndio na sasa niingie street sasa.
Alikwa mahali this time at least nimepata bwana ya mtu mwenye yuko busy. Eh, nakwambia nakuanga lonely. Hey. Christmas huwezi pata bwana ya mtu hawakuangi available.
Wako kwa na mabibi.
Eh, hiyo holiday huwezi kupata bwana ya mtu. Ni ngumu sana. At this time. Imekuwa very lucky.
Huko Delaware mkachome nyama.
Aya, nitakuwa na nini bwana ya mtu this time amekubali kuspend time na mimi, so ningekuja but no, I'm gonna be in the base. Sielewangi hao watu na hizi kwa nini watu wanapenda mchele yenye imekatika? Aki sielewangi hao watu. Guy, ati mchele yenye imekatika. Kwa nini? Why would you want nini? Rice yenye imekatika katika? Ah, sielewi. Ati broken rice. Kai, Jasmine. Sijui kwa nini siku hizi napenda jasmine rice. Sipendi tena basmati mimi.
Yeye ndo anahitaji all the paper, all the money. Hata akiambiwa kuna vendors watu, alafu after that
Umerudisha huyo.
Kenya.
Kama tu kulipa unaambiwa ni hii, unalipa hii, Unatumiwa invoice unalipa.
Hebu msikie.
She has to have access of that money. Taking it out is much easier, lakini juu yeye yuko na bwana yake huko and she'll be moving, probably moving with the body coming to Kenya. Akifika Kenya anaweza tu lipa hata akiwa huko juu, bora yuko na M-Pesa na imejaa. Hakuna
And something I've not seen them do, and that is why me Solo aki ananifanya niingie maji kwa tumbo with his organization. I've seen they don't even have a PayPal number. Kwani is this thing eyed at watu wa US na watu wa Kenya peke yake? Because like in Europe, there are people who can't do Cash App and can't do M-Pesa and other parts of the world.
Na umejua
That is what happened when people don't want to be open, people don't want to consult, and people don't want to let everybody give suggestions. People want to do things by themselves because hata Diana jana didn't talk about PayPal yet. I believe she should know. She talked about Venmo, Cash App, na Zelle, you know? So, and that is why all of us needs to be involved, you know?
Hezi kukosa kunitaja. Hebu mkuwe involved. Kwa nini hao wanawake wasifanye hii kitu kivyao bila kunitaja jamani? Si nimeshawaachia hii mchango wafanye. Why they mentioning me? They have the opportunity now to incorporate those things yao.
Nimekuuliza Diana, ulikula nini ya Betty?
Hey,
Ulikula nini yake tukurudishie?
jameni, hii ni maneno gani guys? Hii sielewi. These women now have the opportunity to do whatever they need to do. They have that opportunity now. Hey, waniache hawa. Ndiyo, mimi sijui, siku mention, nilifanya makosa, nimekubali. Sasa let them move from there. Let them now fix the things that I could not do. It's okay. Asele.
Yeah, 'cause nilikuwa nasema nini, hata hiyo vile nilisikia Diana akisema mambo ya Mpesa, nikasema, "Ah, hata PayPal pia si ni but you
Eh. Diana left, Diana right.
open as an alternative just to attract more
We kwanza huyu Betty leo amekutaja mara ngapi?
Pumzika ni mbinguni.
funds.
We
Nani huyu Betty ananikadianga Mekatilili wa Menza. Although sikuwa najua huyo Mekatilili, lakini naonanga tu alikuwa anakaa Betty.
Mekatilili wa Ujerumani.
Tutakuwa tunamuita Mekatilili wa Menza.
Nimenotice kuna watu watatu kwa hii app every day, whether Diana is there, whether Diana is not there, they have to mention her. Three people every day.
Wa kwanza ni Kipara.
Hey! Hey.
Hakuna siku atajangi Diana. Diana Anyambe atatajwa. Wa pili ni nani? YTK ama ni nani? Nimeona of late pia yeye. Watatu ni nani? Foxy? Dikobe. Mimi najua sisikizangi watu wote.
Kobe. Kuna mtaratara pia. Kuna mtaratara pia.
Eh.
Watano yours truly.
We yours unaweza sema sitaki kusikiza huyo mama, lakini recording zake atatoa, alimrecord aanze kuanalyze.
Ehe. Lakini yours truly ni nini namsumbuanga hadi anaogopa sura yake. Unajua hicho kisura anaekanga si ati ni filter anataka, ni sura yake anajiogopanga.
Sitaki kusikiza huyu mama nini nini.
Hicho kitu anaekanga ni kujiogopa hadi akatafuta kifilter tu kinamkaa. Unajua anakaa hivyo.
Sitaki kusikiza huyo mama, lakini kila pali Diana yuko, ye yuko hapo na Sudo ana record, alafu utamkuta usiku wa manane ye ndo ana analyze.
Jana hadi akiwa live, siende alikuwa anazumia YTK.
Haya.
Na tukikosa women tunachukua tu hata mali safi.
Eh?
Because what ilikuwa the whole thing is about the mjane. It's not about anything else. Why are we bringing now diversions? Hmm? Can you call the wife and bring her here? Me, I'm here to analyze TikTok now.
Leta diversion, si ni yeye ameleta.
I'm doing. Mimi tulipiga simu ile tulipiga tukapewa information. We just want the mjane to come. If she's not able to come, then we move on. We are not at his nini, we are just advocating for it. If she chooses not to come, nani atamfunga kamba amlete? No one. Yeah, Malisafi is one of the cartels, whether she nini or not. Why is Diana Rose making it a big deal? Just telling her that the wife should open her platform. Hiyo tu. If you want to help, just help, guys.
Wawaachia, Diana has not spoken. What is it? Ah.
Wameongea na dada ya bibi ya Zack, wamwambia ambia bibi ya Zack akuje, that is it. Aiye, lazima Diana akwe hapo.
Kamama I think ni menopause inakasumbuanga, akajuangi kenye kanasema, kanajisikizanga. Nga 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 nga.
Ingine iko kwa kukuta. There was a recording you were asking. Ya Malisafi. Malisafi,
Betty ndiye alikuwa anasema. Betty, ni recording gani unasema?
She said Malisafi is saying that Nanian is on the way coming to Kenya.
To Kenya has nothing to do with us kuchangia
Alisema akiniona anachoka.
Hata hiyo pesa we don't
Ananioneanga wapi ndio achoke?
Said on the thing.
Eh, alisema hivyo.
We shosho wajoka, unanioneanga wapi?
Leans towards that best person to do it. TikTok anakuanga
Ananioneanga wapi ndio anachoka?
Nashangaa.
Haya, kama ni menopause inamsumbua, uchovu ya menopause asinilete. Kutoka leo huyo atakuwa anaitwa shosho wajoka, na yeye nani imekatililiwa menza Betty, tutawatafutia wote majina one by one.
He, wakuachili leo wala kesho. Guy.
It's only a 1 hour's drive to Mjane.
Na leo hakuna updates so far.
Eh, alisema.
Na huyo Dr.
Wacha nikujibu Zora.
Solomon.
Eh, alisema. Alafu
Guys, power tap.
Wewe Diana Ross ameenda kwa mjane, wakutane huko.
Eh. Ewo. Di ako zake huku kwa shopping.
Tupatie address.
Di unaambiwa umeenda kwa mjane.
Zora, tupatie address.
Samaki unanunulia mjane, unajua
Yaani si ananunua samaki jamani, ako kwa market. Ni nini mbaya na hawa watu?
Naenda kuclick hapa hata nini.
Guy.
This is obsession.
Eh, hii ni obsession sasa.
Poleni sana.
Kitusiwa wanaanza oh. Sasa unaona hii tu ni uchokozi jamani, watu ni wachokozi.
Kaka ka FYP kuna siku kalikuwa kanataka kumaanisha katakuwa kakiongea juu ya Diana na mi kana ni involve hadi siku yenye kalikuwa kamepandisha nani Mafurumba nyani anitusi. Siku yenye nilitusi Mafurumba na mtoto wake kakaanza kusema that is very bad, sijui nini nini nini. Aka nilikaambianga naweza kabuli hadi nini hiyo forehead yake ifike kwa matako. Hey, wacha aka nakachukia aka kamama si bure hata kanakaa mavi ya asubuhi.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.